Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Kivumbi 2017 ambapo tunazidi kukuarifu kuhusiana na matukio katika pembe mbalimbali za nchi. Naitwa Mashirima Kapombe, tuanze na vidokezo.
Shirika la Msalaba Mwekundu latoa ripoti ya majeruhi kadhaa katika mitaa mabanda hapa Nairobi na maeneo ya Homa Bay, Kisumu, Mombasa, Meru, Nandi na Tana River kutokana na makabiliano na polisi baada ya uchaguzi.
And they are armed. Our officers are armed. They know when they are justified to use the fire.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Japheth Koome avionya vikundi vya wahalifu wanaojikusanya baada ya uchaguzi mkuu.
We urge all who are aggrieved by the election outcomes to follow the laid down process and procedures in seeking redress.
Na wadau katika sekta ya biashara waomba utulivu uwepo nchini kwa mazingira bora ya biashara wakati huu Wakenya wanapozungumzia matokeo ya kura za urais.
Tunaanza na taarifa kumhusu Rais Uhuru Kenyatta ambaye hii leo amefanya mkutano wa kwanza tangu alipotangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Katika ishara ya kuwa amerejea kazini, rais amewaalika wanahabari kushuhudia kurudi kwake afisini katika jumba la Harambee, huku akifanya hotuba fupi aliyogusia amani ya nchi. Rais pia amewataka wale ambao hawajafurahishwa na matokeo ya uchaguzi kuelekeza lalama zao kwa njia zilizopo kikatiba. Hebu tusikize.
Created by our wonderful constitution to express their dissatisfaction. But I truly believe that there is no single Kenyan anywhere who wants to continue to see violence, looting, and demonstrations that end up destroying property. But if, like I said, there are those who are aggrieved and feel that they are not willing to accept, there are also constitutionally laid down procedures that they can use to be able to express their dissatisfaction while allowing the many millions of Kenyans who wish to continue with their normal life to do so. And mine is really just that appeal. And the police are willing and ready. Say you want to have a demonstration in this place at this time, organize it with the police. You don't need my permission or Jubilee's permission. It's there in the law. Just do it peacefully, orderly. Don't interrupt the lives of other Kenyans and express your view. That is allowed and nobody has a problem. But as a government, we will not allow loss of life, destruction of property, and looting, because many, many millions of Kenyans also are desirous to go about their business as before. So really, we are just here reviewing issues. We've had an opportunity also to have a session with the Assumption of Office Committee, and they've given us their briefing. And I'd also like to take this opportunity to congratulate our fantastic team in London for the great pride and joy they have given many millions of Kenyans, coming second in the world. The races yesterday were fantastic. Congratulations, Team Kenya. Pongezi, asanteni sana. Sina mengine, tuwashukuru wa Kenya, turudi kazini, tuwe pamoja, tuwe na amani, tuendeleze taifa letu la Kenya pamoja. Asanteni sana.
Kwingineko, shirika la Red Cross humu nchini limethibitisha kuwa watu 17 wamefariki kote nchini kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa baada ya uchaguzi, visa 9 vikiripotiwa huku hapa Nairobi na vingine 8 katika kaunti ya Kisumu. Hata hivyo, wameelezea kuwa utulivu umezidi kushuhudiwa huku wakionya dhidi ya habari za kupotosha zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kueneza vurugu.
The bigger fallout was once the presidential results were announced here in Nairobi on Friday night. That's when we saw the first activities of serious violence in Kibera, in Mathare, in Kisumu, in Homa Bay, and in Migori. And I want to say, since then up to now, We as Kenya Red Cross have responded to 108 injuries. Of that 108, the breakdown is there, clear. 55 in Nairobi, 15 in Kisumu, 12 in Garissa, 3 in Homa Bay, 2 in Mombasa, 2 in Siaya, and 1 in Kakamega. And what are these injuries? These injuries are from, you have head injuries, you have gunshot wounds, you have fractures, soft tissue injuries. Last night, I think, was the height of what you may then call fake news in terms of the messages that were going round and the calls that the Red Cross was getting. I and my staff and our 24-hour call center here, asking us to go to Mathare and to Dandora to pick up people who are being slaughtered and being butchered and being killed. And I want to say the truth of the matter is, those who are issuing out those stories, when you question them, there's no evidence, and it wasn't true. So as a Kenyan, leave alone in my role as Secretary General of the Red Cross, I just want to urge my fellow countrymen and country citizens, let us be sincere to one another. Let us be careful with what we say, because it's not helping anybody.
Tukisalia hapa jijini Nairobi, kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Japheth Koome amekanusha taarifa kuwa wanajeshi wametumwa kulinda usalama sehemu kadhaa za jiji hili. Aidha, Koome amesema polisi hawajatumia nguvu kupita kiasi ila kwenye visa ambavyo wahalifu wamekabiliwa. Ameongeza kuwa lengo kuu la polisi ni kulinda mali na maisha ya raia bila kujali miegemeo yao ya kisiasa.
Zimmerman, again, were caught by wananchi. There are four gangsters here, armed, terrorizing us. Our officers rush there. When they get there, they are confronted by this, one of them armed with an AK-47. You know what an AK-47 means? That is an assault rifle. So when we get there, again, they fire at our officers. What do you expect our officers to do? And they are armed. Our officers are armed. They know when they are justified to use a firearm. So again, the officers respond. Two of them are fatally injured. We recover the firearm. Tell me, tell me. Even a layman will tell you when a police officer is justified to use a firearm. The situation is almost back to normal. As you can see, people are moving up and down, carrying on with their day-to-day activities. You can see public transports also moving up and down. Therefore, the situation I would like to state is back to normal. Kenyans are eager to go back to work and build this country.
Muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi humu nchini chini ya muungano wa Mkenya Daima umewataka Wakenya kurejea kazini ili kuepuka kuathiri uchumi zaidi. Aidha, waziri wa utalii Najib Balala ameonya kuhusu habari zinazotolewa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa akisema huenda vikaathiri pakubwa sekta ya utalii humu nchini.
Kufuatia kwa kutangazwa kwa matokeo ya urais yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta kwa kuongoza muhula mwingine, baadhi ya maeneo katika jiji la Nairobi na mjini Kisumu yalishuhudia maandamano ambayo yalitatiza shughuli na hata biashara. Na huku hali ya utulivu ikionekana kurejea maeneo mengi, muungano wa Mkenya Daima unaojumuisha wafanyabiashara wa kibinafsi walikuwa na tathmini zao kuhusu hali ya uchumi. Wanashikilia kuwa pato la kitaifa la Kenya halijaathirika pakubwa kufuatia uchaguzi, haswa ikilinganishwa na chaguzi zilizopita.
Our GDP change has been between 2 to 3% in the year of the elections. This year, so far, the GDP has probably only moved by about 0.1 or 0.2%, right? And even as we see now, you've heard of all the positive items in the different sectors, we do not expect that the change in the GDP is going to be by more than 0.1 or 0.2%.
Acknowledge the fact that we have lost approximately 1 week of productivity, which certainly will have an impact on our GDP. But I think on the positive, the fact that we've had a free, fair and credible election, which is, I think, not many countries in this part of the world can speak of being where we are in terms of democratic process.
Hata hivyo, kuna sekta mbalimbali ambazo wanasema zitaathirika pakubwa iwapo hali ya wasiwasi itaendelea.
Hospitality, retail, manufacturing, transport, banking and finance, all will be impacted if we have more days of very low economic activity. So it is therefore that the reason that we sit here today to say that Kenyans need to go back to their daily routine so that we can maintain our leadership as a business hub in this region.
Na kufuatia tetesi zilizoibuka baada ya matokeo ya chaguzi, ombi ni kwa wanasiasa watumie njia za kisheria kutafuta suluhu.
For those electoral contests that need of resolution, we recognize that there are constitutional avenues and urge that these be pursued to conclusion. This is the way forward for our country.
Kwingineko ni kuwa waziri wa utalii Najib Balala amevilaumu vyombo vya habari vya kimataifa kwa kuipa Kenya taswira mbaya ambayo anasema huenda ikaathiri pakubwa sekta ya utalii.
Kenya is not burning. Kenya is peaceful. Kenya has moved on after the general elections. There are pockets where there have been some protests, and that is Kibera and mainly Mathare and a few places in Kisumu. The rest of the country, the beach destination is safe.
Lakini Balala ameonyesha matumaini akisema kuwa sekta hiyo itanawiri hadi 20% mwaka huu.
Last year, 2016, was 17%, and we expect to go up to 20%. That is our projection.
Jafeth Ogila, KTN News.
Tukiondoka hapa jijini, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani walioshiriki uchaguzi mkuu wametangaza kuunga mkono ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta uliompa nafasi ya kuongoza kwa muhula wa pili. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kitui David Musila na aliyekuwa mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu, viongozi hao wameeleza kuwa wameridhika na jinsi uchaguzi wa urais ulivyoendeshwa.
Ambao ni ya Ukambani itakaa katika, tutawauliza ili wakae katika serikali, kwa sababu tunaona itakuwa ni hasara kubwa kumaliza miaka 5 katika upinzani alafu miaka mingine 5. Tumesema la wale ambao waliangalia kutoka European Union, African Union na Commonwealth, pia American Embassy, ambao pia wamesema kwamba wale ambao hawakutosheka na uchaguzi wafuate utaratibu ambao umewekwa katika katiba ambao ni kwenda kotini.
Kwingineko, wataalam kutoka jamii ya Wameru wamesisitiza haja ya amani nchini ili kuwezesha maendeleo ya kiuchumi. Wakiongozwa na waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi, wataalam hao pia wameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuandaa uchaguzi mkuu wiki iliyopita na kuahidi kuunga mkono serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ameru professionals wish to also congratulate IEBC for conducting elections in the most professional manner, as emphatically echoed by local and international observers. They have, without any shred of doubt, done this country proud. Ameru professionals, ladies and gentlemen, will continue to support the Jubilee government in order to achieve its commitments to the Kenyan people.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, usiondoke.